Amini ama ilikuwaje?
Mm. Mm.
Sasa pengine anaweza kutupigia simu, alituma ujumbe kabisa kwamba Nabii Mwamba nakuamini sana, lakini kwa habari ya jambo hili ulilolisema, muombe vizuri Mungu wako.
Ndio. Mm. Mm. Mungu wako. Mm.
Basi pengine anaweza kutupigia tueleweshe aliona nini ama alikuwa anatarajia nini, mbali na kile ambacho Mungu alinifunulia.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Mm.
Huyu ni Timotheo anaambiwa na baba yake wa kiroho ya kwamba na kukabidhi agizo na liwe akiba kwa ajili ya maneno yale ya unabii ambayo yalitangulia juu yako.
Ndio. Mm.
Ina maana kuna maneno fulani ya unabii ambayo yalitangulia kwa nani?
Kwa Timotheo.
Kwa Timotheo.
Mm.
Sasa huyu Paulo anajaribu kumkumbusha kwamba nakupa agizo kwa habari ya neno la unabii uliolipokea.
Mm.
Na anasema maneno ya unabii haya yapo kwa ajili ya kusaidia ili upigane vita vilivyo vizuri.
Mm.
Sasa wakati natafakari kwa habari ya unabii wa mvua kwamba mbona Mungu alifungulia mvua, mbona ni kama tena zimenyamaza.
Mm.
Na kila siku unaweza ukaona dalili kama mvua zinanyesha alafu kuna kuanzia.
Ndio. Mm.
Ni nini? Mungu akanambia watu wa Ruvuma wamepokea unabii. Unabii ni taa. Unabii ni mahali pa kusimamia.
Mm.
Unabii ni nuru. Hebu tukasome pengine tena kile kitabu cha Petro, Petro wa kwanza pale, ule sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Petro, pengine huyo mtu ataelewa hiki ninachokisema. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 19. What is this? Sura, okay. My God, my God, my God, what is this? Mstari wa 19. Okay, ni Petro wa pili. Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 19.
Mm.
Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Sasa mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Tunalo neno lililo imara zaidi.
Mm.
Ni neno gani? Neno la unabii. Na nasema tukiliangalia ni kama taa inayong'aa wapi? Gizani.
Mtani.
Na inang'aa mpaka kuhakikisha kuna pambazuka asubuhi. Kupambazuka maanake vitu vyako vinachipua, vinastawi.
Mm.
Maanake linasimamia vitu vyako mpaka vianze kufanikiwa, mpaka vianze kuonekana, kutoa matunda.
Mm.
Anasema hili neno ni neno imara zaidi. Sasa kumbe tunapopata neno la unabii, Paulo anasema hili neno ni kwa ajili ya kusaidia kupigana vita. Alafu sasa Petro naye anasema hili neno ni imara zaidi, linakusaidia kuangaza gizani mahali ambapo haujui nini ufanye, linamulika, linakuonyesha cha kufanya.
Mm.
Maana nuru kazi yake ni kukufunulia upate kujua.
Mm.
Nuru inakuletea maarifa, inakuletea ufahamu, maana nuru ni ufahamu. Sasa Nabii Mwamba ameleta neno kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya mvua, kwa habari ya Ruvuma, na mmelipokea kama Wakristo au mtu yoyote anayeamini amelipokea lile neno. Kazi ya lile neno ni kwamba lianze kufanyiwa kazi. Ina maana watu waanze kulifanyia kazi, kwamba Mungu tenda kama ulivyosema kwa kinywa cha mtumishi wako nabii.
Mm.
Na kama yuko adui anayepinga, anayezuia, basi tunamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kumbe lile neno mnakuwa mnajua kabisa Mungu amesema. Sasa kifuatacho ni nini? Ni kushughulika. Ndio maana Paulo mtume anawaambia Timotheo, hebu yatumia maneno ya unabii kupigana vita vivyo vizuri. So tunatumia maneno ya unabii Kupigana vita vilivyo vizuri. Kwa nini? Tayari umejua siri, maana neno la unabii inapokuwa lijatoka, maana yake wote mnakuwa gizani, hamjui chochote.
Ndio.
Lakini sasa mmejua Mungu amesema haya ni majira ya mvua, itaanza lini? Tarehe 3 na itaendelea. Sasa unashangaa imenyesha pale nilipotabiri tu ikaanza kunyesha, kesho yake tulianza kunyesha. Sasa imeenda wapi? Okay, maeneo mengine mpaka sasa inanyesha. Nimepita huko na Mtumbo, wananiambia imenyesha, hata jana imenyesha. Sasa ni nini? Maana nilisema ni Ruvuma yote, nilisema itanyesha Ruvuma maeneo yote. Sasa nini? Ni adui amesimama kupinga unabii, na Paulo anasema neno la unabii ni kwa ajili ya kupigana vita, manake kushambulia kambi za adui, kwamba enyi mnaopinga, mnaozuia, mnaojitukuza ili kuzuia hii mvua.